Ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana.
Mchungaji mwenzetu Mchungaji Agnes Gabriel Msengi katika makao yake ya milele. Na tuanze ibada hii katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Naomba wale wenye nafasi ya kukaa wakae, na wale ambao hawatakuwa na nafasi ya kukaa basi waangalie.
Niombe.
Tutashangilia, tuna hamu ya kwenda kwetu. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, tutaimba kule tutawaona wengi wapendwao, na Yesu Bwana. Tutashirikiana nao, itakuwa furaha kubwa. Si mbali, karibu, tutaimba na sisi huko. Si mbali, karibu, karibu. Yesu Kristo, Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tutashangilia daima. Tuna hamu ya kwenda kwetu. Si mbali, tutaimba na sisi huko.
Asante
Karibu kwaya kwa wimbo, tutaendelea na ibada. Karibu kwaya kuu. Naye hujaa taabu, yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao. Kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa ndugu yetu Agnes Msengi ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Naomba tusimame, ukurasa ule wa 457, tuombe sote.
Tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo.
Tunapoendelea, wengine tuketi.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake. Limbuko ni Kristo, baadaye walio wake Kristo atakapokuja. Hapa ndipo mwisho, atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobatilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata waweke adui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebatilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti asema, amini amini nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Amini amini nawaambia, saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, ndivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake. Naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Msistajabie maneno haya, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
Linatoka kwako Yesu, e Yesu, najua kwamba wanipenda mimi. Amani tu, tumaini linatoka kwako Yesu, e Yesu, najua kwamba wanipenda mimi.
Tunakushukuru sana kwa ajili ya kutupa siku hii ya kutafakari juu ya kuwepo kwetu katika maisha haya ambayo hayadumu. Tunaomba useme nasi kwa neno hili, tembea nasi ukitufunulia njia iliyo imara na bora ya kuja kwako, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe. Mheshimiwa msaidizi wa askofu, neno la pole kwa niaba ya kanisa ninawapa pole wote tulioguswa na msiba huu. Msiba huu sio wa familia ya Chuma peke yake, lakini ni msiba wa Dayosisi ya Morogoro kwa mtumishi wake kuitwa na Bwana. Kwa Kwa hiyo napenda niwashukuru sana tuliohudhuria, na napenda tukimbiliane kila mara. Nimekuja karibu mara tatu hapa sasa kwa ajili ya msiba, na nimekuja kwa huduma zingine pia za kawaida za kichungaji. Lakini tunapoona umati huu tunajifunza kwamba mtu ni watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ni nani?
Watu.
Ni watu. Mchungaji Agnes pamoja na mume wake Chuma Joseph walipendana sana na watu, walishikana na watu, na mpaka alipokuwa mwinjilisti alishikana na watu. Mama akiwa parishiweka alishikana na watu. Mchungaji ameitwa katika huduma ya kichungaji alishikana na watu. Akawa mkuu wa pili wa jimbo la Turiani alishikana na watu. Na alipopandishwa kuwa mkuu wa jimbo la Chalinze, hali iliendelea kushikana na watu pia. Bwana asifiwe.
Amen.
Niwashukuru sana washirika wa Chalinze, ushirika wa Salama, mtaa wa Msalama na ushirika wa Chalinze mwenyewe kwa kuhakikisha haya yaliyofanyika kwa ajili ya msiba wa mchungaji amefanyika vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Waswahili wanasema usiposhukuru kidogo, hata ukipewa kikubwa hushukuru. Lazima tuwe na moyo wa shukurani. Haya yamefanyika kwa sababu kuna watu waliofanya kazi kubwa ya kuhakikisha mwili huu unakuja salama, na wengine wameenda Morogoro na kurudi asubuhi hii. Kwa nini? Kwa nini? Ni upendo wa mchungaji Agnes kwao na mchungaji Joseph Chuma. Lakini neno tulilolisoma ni neno la Mtume Paulo aliyemwandikia Timotheo, ambaye alikuwa kama mwanafunzi wake. Na kwa theolojia, somo nililolisoma hii waraka huu wa Timotheo tunaita nyaraka za kichungaji zenye maonyo mazuri, zenye mwelekezo mzuri, yenye kuwaweka watu sawa wanapotafakari juu ya maisha ya hapa duniani. Paulo amefika mahali ameona nguvu zimekwisha, ameona anakokwenda hafiki kule anakotarajia kufika, ameona safari yake sasa imefika mwisho, na ndipo anamwambia Timotheo, mwanangu Timotheo, anasema hivi, kwa maana mimi sasa namiminwa, wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambaye Bwana mhukumu mwenyewe atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Bwana asifiwe sana. Kupiga vita. Ukisema vita, kuna vita kubwa na ndogo. Maisha ya kulima shamba ni vita. Hata maisha ya kufuga ni vita. Hata maisha ya kuishi kama mke na mume ni vita. Ni lazima mfike salama na mwisho salama kwa kupiga vita vizuri. Bwana asifiwe sana. Lakini sasa mchungaji Agnes, mimi nimekuwa naye katika utumishi wake, na akiwa parishiweka na baadaye mchungaji, hata kabla hajaolewa na baadaye aliolewa. Ni watu waliopiga vita vizuri sana. Vita sio vile vya kurusha risasi, lakini vita vya maombi na kushika neno la Mungu. Wamedumu katika maombi, wamedumu katika Bwana, na hata watoto wao wameshikilia mwenendo wa wazazi wao. Jana tumeona kwaya ya Kijitonyama imekuja kwa sababu mtoto mmoja wa Chuma ni mtumishi pale. Sasa unajua najaribu kuchanganya sasa mambo, maana nikisema Chuma hapa, Chuma ni mtu mwingine na Joseph ni mtu mwingine. Nikija kwenye yani familia iliyopanuka, huyo anaitwa Joseph, lakini ni ukoo wa Chuma. Na kina Chuma nimewaona wengine hapa hapo wengi, akina Daniel Chuma wapo. Huyu mtumishi mwenzetu Mungu amemuita akiwa vitani. Alikuwa anaongoza kanisa, alikuwa amesimama imara, mtaa wake ulitulia vizuri, wazee wake wa kanisa wanashuhudia alikuwa ni mtu ambaye anapenda kusimamia amani, upendo katika mtaa wake.
Amepiga vita vizuri hivyo. Pale Chalinze sio padogo. Mimi ambaye naongoza kanisa najua Chalinze, mnaona kama lile jengo tu, lakini Chalinze sio padogo. Lakini mchungaji Agnes amefanya kazi pale. Ni sawa na Paulo kwenda kujenga kanisa Korinto, mji wa wanyang'anyi, mji wa watu ambao wabaya, lakini alifanikiwa kutoboa akajenga kanisa. Agnes amefanikiwa kujenga kanisa pale Chalinze, mtaa wa usalama, na wameusimamia. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingine tunapohubiri, hatuhubiri kwa sababu ya mtu aliyekufa. Tunahubiri kwa sababu ya watu walio hai, ambao wakati mwingine wakifa hatujui, wachungaji hawajui sifa zao. Unaambiwa mtu alikuwa jambazi, alikuwa kibaka, alikuwa analala kilabuni. Si kwa kilala tu, alikuwa mwenzetu. Mwenzetu wapi bwana? Mwenzetu wapi? Tunashindwa hata kupata maneno ya kusema. Lakini kwa sababu ni binadamu amelala, tunasema sasa hatuwezi kuhukumu maiti. Lakini wakati mwingine watu wamesema, kwa nini tusiseme tu alikuwa jambazi? Mtu mwenye sifa nzuri una mambo ya kuhubiri. Kwa theolojia sisi tunajua kuna makao baada ya maisha haya. Pamoja na kudanganya kwamba kuna watu wanaokuja kufufua wafu, tunadanganyika tu huko. Yesu Kristo anatupenda, anatuandaa. Ndio maana inawezekana hata wengine hatujaondoka, tunaandaliwa tutengeneze barabara inyoke, kazi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ikamilike. Ikikamilika tutaondoka. Agnes amemaliza kazi, fanya kazi yake kwa uaminifu, alihudumia familia yake vizuri. Hata familia ilipopata msukosuko hatujawahi kusikia mdomo wa Agnes kabisa kabisa. Maana sisi wachungaji tunapita katika mapito. Pale unapobarikiwa unapigiwa makofi mengi sana. Ukikaa kwenye usharika vitimbi vinaanza, unatukanwa kweli, wengine wanakuandika kwenye magazeti, wengine ambao walikuwa marafiki zako wanakuacha. Lakini Yesu hatuachi. Yesu yuko nasi. Yesu ametupa neno la faraja pale anaposema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Anajua kufanya mataifa wanafunzi kuna kazi kubwa, kuna kazi ya gharama ya kuwageuza wanafunzi wote ulimwengu wakamuitika Yesu. Si kazi ndogo sana, si kazi nyepesi kama watu wanavyofikiri, lakini ni kazi kubwa sana. Lakini watumishi wa Mungu wamesimama pamoja na miiba hiyo. Unaona, ukiwakuta wanatabasamu, ukiwakuta watu wenye furaha, hata kama wanapita katika mapito magumu. Sasa Paulo anasema mimi sasa nakwenda kumiminwa, wakati wa kufariki kwangu umefika. Ni wangapi wanaopenda kusema sasa njooni tukae, maana wakati wa kufa kwangu umekaribia? Wala hakuna hata anayetaka kusikia kufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Si tuko hapa, anyoshe mkono asema mimi mkachimbe kaburi la kwangu na mimi pale. Hakuna. Kwa nini hatutaki kwenda kwa mzee huko? Lakini tunakwenda. Sasa kama hutaki kwenda leo, leo neno hili unalisikia, katengeneze maisha. Tengeneza njia yako ili siku ikifika na wewe uende kwenye uzima wa milele. Yesu anasema nyumbani kwa Baba yangu kuna makao mengi, nimekwenda kuwaandalia mahali ili alipo yeye na sisi tuwepo. Ubeti huu wa mwisho wa wimbo 377 wapaangukia wote. Hebu tuimbe wapaangukia
Angukia wote penye kiti cha enzi, kwa Mwokozi nguvu zote, njoo sasa kumiliki, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunakuomba Bwana.
wote, njoo sasa miliki, njoo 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 upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, tunaku. Bwana asifiwe. Amen. Akishuka hapa kwamba nimekuja twende, tutaacha jeneza peke yake hapa? Hakuna.
Unajua siku moja mimi nimeangalia hakuna anaye mzoefu wa kifo. Yaani Yesu akifufuka tu. Sasa jamani, mimi ndio nataka niondoke na ninyi sasa mnasema njoo upesi. Si nije upesi? Si mnasema tuje upesi? Hala tuondoke sasa. Hamna. Siku moja tukiwa chuo kikuu cha Makumira, na hii habari ni hadithi inakuwa nimewahi kuitoa siku nyingine. Tulikuwa maaskofu wa kanisa la KKKT wote nchi nzima. Yale majengo marefu ndio yamefunguliwa siku ile na waziri mkuu. Siku hiyo tukafanya mkutano pale ndani. Wakati tunafanya mkutano pale ndani kwenye saa 9 hivi, 9:30, 10 kasoro, ikapita tetemeko la ardhi. Jinsi tulivyotoka kwenye jengo lile mimi sikujua. Haki ya Mungu sikujua. Naona tu watu wako kule, na hata wale wanene ambao tunajua kama rafiki yangu tengeneza kama hakimbii.
Yule pale Elisha.
Wanasema kile Elisha kule. Sasa wamefikaje pale? Ambia la, kumbe tunaogopa hii kitu. Kumbe mnaenda kufariji watu. Lakini amefariji watu wengi sana. Lakini leo tunamfariji mchungaji Joseph Naori Chuma. Ndugu zangu, hakuna mzoefu wa kifo. Kifo haizoeleki. Lakini sasa swali linakuja, kama tunaogopa kifo, kesho yako ikoje? Hilo ndio swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya liturujia yetu inakuwa inamalizia na neno linalosema hatujui atakayefuata baada ya Agnesi ni nani. Hebu tuulizane, nani atafuata baada ya Agnes?
Hayupo.
Mimi najua atakayefuata baada ya Agnes. Au nimseme hapa? Najua nilipokuwa naangalia macho hapa kuna mtu ambaye najua atafuata huyu. Sasa hakuna mtu anayetaka neno hilo. Na mimi sielekezi macho kwako, usije kusema amekuwa amenitabiria. Kufa kupo. Kama si leo ni kesho. Lakini kikubwa tutengeneze maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ambao unakwenda kanisani, nenda kanisani. Wewe unayekwenda msikitini, nenda msikitini. Usimpe shehe shida ya kutafuta aya gani ya kusoma, maana hajui maisha yako. Mchungaji wa kondoo wajua kondoo pamoja na majina yao, hata na sauti zao. Ndivyo tunavyowajueni nyinyi waumini wetu. Wakati mwingine watu wanasema hivi, washirika wetu haya anayoyasema wachungaji wana habari yanaturudia mpaka yanatukuta. Wanajua haya yanayosema huko juu yetu, wanajua kwamba tunafahamu. Wale basi unakuta mtu aliyekusema vibaya mtaani anakuchangamkia anakuwa mkono, lakini amekusema vibaya na wewe unajua hapa moja na kusikia unamwambia ya mambo mazuri tu, kumbe anakumemeta tu na kukata. Tusikatane katika dunia hii. Yupo anayekata kweli kweli. Anayekata ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake. Tuache maneno mabaya kwa wengine, tuache kuwasema hata wale watoto ambao hawana msaada, wale umewekwa chini yetu, ndani yetu, ili kujaribiwa maisha yetu sisi na imani yetu. Kwa neno la Mungu linalosema mpende jirani yako kama nani.
Nafsi ya.
Sasa mnasema mpaka ukiwa na nafasi. Mbona neno alisema mpaka uwe na nafasi? Mpende jirani yako kama nafsi. Na ndio ibada yetu kila siku tunaanza na neno hilo hilo. Bwana Mungu wetu yuko hapa, yupo pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake. Sasa anaanza maneno yote, anakuja anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Wengine wakasema mpaka niwe na nafasi. Kwani wewe wanaokupenda wana nafasi? Mbona hata wewe ulipendwa na watu ambao hawana nafasi? Hata Mungu amekupenda. Unajua ana nafasi gani kukupenda wewe? Kwa hiyo Agnes amemaliza mwendo. Watoto wa Agnes, mume wa Agnes na familia ya Chuma, tunawashukuru sana, maana ametuzalia kijana aliyetuletea mpiganaji. Agnes kwa asili wao ni Singida, kwa hiyo angekuwa mpiganaji wa kule Singida, lakini amekuja kwetu kupitia Chuma Joseph. Tunawashukuru sana. Neno la Bwana liendelee kutuimarisha. Lakini swali, je, baada ya Agnes, who is going to come? Nani atafuata baada huyu?
Baada ya kesho yako, kesho yako ni nini? Usikae kwa bahati bahati bila kujua kesho yako. Patana na jirani, patana na mume wako, patana na majirani wengine ambao huwapatani nao, ili hata ukiitwa ghafla kesho yako iwe nzuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna nafasi ya kugeuka, ngoja nikafanya. Tunatembea kwa magari, pikipiki, sijui treni. Ikiachia njia, huna nafasi ya kuja kutengeneza. Ni heri tutengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tuombe. Lako litukuzwe. Unatuonyesha mambo magumu na makubwa ambayo hatuyajui Mungu. Maana unasema siku zetu zimehesabiwa. Hakuna aliye anayejua hapa amebakiza siku ngapi. Hakuna. Lakini tumaini la kila mtu kuishi. Tunakushukuru kwa sababu Agnes ametuonyesha mfano mwema katika utumishi wake. Ameishi vizuri, ameishi na washirika wetu, ameliongoza kanisa lako. Tunaomba kwa ajili ya familia yake. Mungu bariki familia ya Agnes, wape faraja ya kweli. Tunapokwenda kuhifadhi mwili ya Agnes, wewe baki na familia hii, usiachane nao. Waimarishe watoto wake, imarishe mchungaji Joseph pamoja na mama mzazi wa Joseph na ndugu wote. Imarishe pia kanisa lako. Paulo Agnes alikuwa mmoja wa maaskari wanaopiga vita katika ulimwengu huu. Tunakurudishia heshima, sifa na utukufu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Kwa maana mimi sasa namiminwa na wakati wa kufariki kwangu umefika. Nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki, ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Amen.
Heri walio kamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Amen.
Amen.
Kwa sababu hakuna mtu miongoni mwetu aishiye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake, wala hakuna afaye kwa nafsi yake. Kwa maana kama tukiishi twaishi kwa Bwana, au kama tukifa twafa kwa Bwana. Basi kama tukiishi au kama tukifa, tu mali ya Bwana. Amen.
Turudi tupumzike, tuyazingatie hayo maneno mioyoni mwetu na tumuombe Bwana aendelee kusimama ndani yetu. Tukirudi kupumzika sana, tuage mwili wa mwenzetu ili kwenda kwenye nyumba ya milele. Amen.
Asante.
Kwa niaba ya familia ya mchungaji mkuu wa jimbo kwa jambo jema na huduma nzuri ambayo mmetuhudumia. Tumekuwa na misiba mitatu kwa wiki hii. Tulikuwa Kibaha, tukazika hapa, tukazika Singida. Niliona nimshukuru Mungu, ameendelea kutubeba, ameendelea kutuimarisha. Kama ulivyohubiri, hatujui ni nani atakayeondoka. Baba Askofu Gabrieli alikuwa na watoto wametawanyika. Niombe tu kwa dakika moja wasimame watoto wa Gabrieli. Tuko pamoja na wewe, hatutakuacha, tutabebana na wewe utanibeba.
Familia, tunaomba kwaya kwanza.
Pasipo mwisho imani yetu kwa Mungu, ndugu, vita vyote vitakoma. Kwa Yesu kuna raha tena isiyo kifani, upate amani. Nafasi yako ipo, njoo kwake Yesu upate Ya Bwana ikisema ni mtume nani, naye ni nani atakaye kwenda duniani badala yetu? Ndipo niliposema mimi nipo hapa Bwana, unitume, unitume. Kikombe chako nitakinywea, mapito yako nitayapita, hatua zako zitafuata, mapito yako nitayapita.
Halo, mimi nitakuwa kwenye gari yako bwana. Nitakuwa kwenye gari yako. Kwa nini? Kwa sababu sina usafiri.
Wakimaliza watumishi wanakuja familia,
Kipakacha. Wewe.
Naomba nichukue nafasi ya chuma wakati atakaporudi ambayo yanabakia hapa.
na watoto watakuwa wa mwisho kabisa.
Gari yetu imejaa, hakuna pa kukaa.
Karibu wa nyuma tuanze.
Anaenda anaenda.
Tunarudi Chalinze.
Sasa naisha Morogoro.
Familia nyuma kabisa.
Unapita njia gani?
Eh, sasa yaani hizi zinanyosha hivi kwa hiyo mpaka Ubena.
Anaenda mpaka wapi? Ukifika Ubena nishushe tu pale.
Ah, okay sawa.
Nichukue nafasi ya chumba. Nikifika Ubena pale nitatafuta gari.
Ah, pale atakuwa kidogo amekusogeza.
Yaani nimechoka kweli. Nafasi yako nashukuru, asante.
Sasa huyo mchungaji alikuja na nani? Mchungaji huyo aliyekuja kukuomba. Mimi sijui alikuja sijui na basi. Ilikawaje je? Ilimwagika. Ah, kaona kwako kwa sababu mmeweka jeneza kwa hiyo kutakuwa kuna geti. Nikwambie tu.
Kwaya, kabla ya familia, tunaomba kwaya kwanza.
Majaribu ya shetani. Maombi ni silaha ya kiroho, yavunja ngome za giza. Kwa jina la Nazareti, kwa Yesu kuna raha isiyo kifani.
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ni mwana wake kweli. Namwona uzuri wake, mfalme wangu wa ajabu. Sasa na kombolewa, kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Ni mwana wake kweli.
Jua kuwa mteteaji wangu yu hai na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi na mwili huu hautakuwepo, haupo, nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Katika ili pendo la Mungu lilionekana kwetu kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Mungu tuliye naye ndiye Mungu aokoaye, mwenye njia za kutoka nako kufani ni Mungu Bwana. Amen. Upandwa katika uharibifu, upandwa katika aibu, upandwa katika udhaifu, upandwa mwili wa asili. Maana sharti huo uharibikao uvae kutokuharibika. Basi huo uharibikao utakapovaa kutokuharibika, hapo ndipo lililokuwepo lile neno liliandikwa, wapi ewe mauti kushinda kwako? Mungu na ashukuriwe.
Kwa kuwa Mungu Mwenyezi amependezwa kwa rehema zake nyingi muondoa huyu mwenzetu Mchungaji Agnes Msengi katika maisha haya. Sisi tunaweka mwili wake ardhini. Uliumbwa kwa udongo na unarudi tena kwa udongo, mavumbi kwa mavumbi, na Yesu Kristo atakufufua siku ya mwisho. Amen. Tuombe. Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya kukutegemea wewe. Umetupa sisi tumaini lenye msingi ulio bora, nasi twajua ya kuwa hutuachi tushindwe na nguvu za huzuni na mauti. Kwa kufa mwana wako Yesu Kristo na kwa kumfufua, umetupa sisi ushindi dhidi ya kifo, nguvu za shetani na dhambi. Tunakusihi utuhurumie na kutujalia imani imara, tusishikwe na woga kama watu wasio na matumaini. Tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ili sisi sote mwishoni mwa maisha haya tufike kwako kwenye usharika mkubwa wa mataifa yote yanayokusifu pasipo mwisho. Mahali ulipo wewe hakuna njaa wala kiu wala machozi wala ziki yoyote.
Mara moja weka
Agano la milele. Yeye Bwana wetu Yesu Kristo awafanye ninyi kuwa kamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake. Kwa Yesu Kristo utukufu na yeye hata milele na milele. Amen. Tufunge kwa kusema neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Natosha, natosha. Haya.
Mara moja weka moja. Kanisa kutoka usalama, mmoja aje kuweka wa kanisa usalama.
Wachalinze, palishweka mmoja aje kwa niaba ya palishweka wote aje kuweka udongo.
Haya, haya.
Haya, naomba tufukie sasa, turudishe udongo. Usharika tayari?
Is it possible?
Haya, tuendelee.
Pokeeni huyo, pokeeni, pokeeni. Asifanye mtu mpaka akachoka.
Nikiwa na huzuni nena, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu nena, nena moyoni mwangu. Nikiwa na furaha nena, nikiwa na huzuni nena, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu nena. Nikiwa na furaha nena, nikiwa na huzuni nena, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu nena, nena moyoni mwangu. Nikiwa na furaha nena, nikiwa na huzuni nena, hata nikiwa mbali nawe, hata nikiwa karibu nena. Jitakase Mwokozi asema, unirudie kungaliko nafasi ya dunia, kwani yanapita na raha zake zinapita. Ujitakase tena kifua mbele, sina hofu, Yesu yu ndani mwangu. Ananiongoza pote niendapo, Yesu yeye yule jana leo na milele. Ananiongoza pote niendapo, Yesu yeye yule jana leo na milele.
Kwa heshima kabisa naomba tumkaribishe Mheshimiwa Baba Askofu kama baba wa wachungaji, wawakilishe wachungaji wote. Baada ya hapo, ninaomba kwa ajili ya mume, kuna ile iliandikwa mke, naomba apewe mume wa marehemu. Wakati huo watoto wake, naomba mchungaji Chuma uweke, na naomba liandaliwe la watoto, watoto wote kwa pamoja naomba muweke.
Ila hapo la watoto.
Wakati huo naomba litayarishwe la mchungaji ambao atawakilisha familia ya Msengi.
Zungukeni huku, sogeni mje mweke huku ili lionekane.
Baada ya baba yupo mama mkwe. Mama mkwe tafadhali asogee karibu.
Wale wenye maua basi mumpe baba, na baada ya baba mama mkwe, na baada ya mama mkwe kuna wale dada zake na kaka zake wote bali.
Pandisha pandisha juu.
Naomba sasa dada na kaka zake Mchungaji Agnes wote mpewe shada, mweke kwa pamoja kwa muda.
Wale watani zangu waje huku sasa.
Kaka,
Wana watu wa Singida watani zangu waje wapokee hilo ua.
naomba pia mtaa wa usalama, mtaa wa usalama, baada ya kaka na dada zake kwa pamoja, naomba tumshike kwa pamoja kwa ishara ya upendo, ishara ya baraka. Wakati huo usalama, KKKT usalama, na wafuate KKKT usharika wa Chalinze sasa.
Hapo umeweka vizuri.
Usharika wa Chalinze tafadhali, usharika mama. Wakati huo kuna kikundi cha New Vision, naomba pia ije. Wakati huo wale wenzetu wa Kijitonyama wajiandae. Kisha tafadhali kwaya kuu usharika wa Chalinze wafuate.
Kwaya kuu,
Kwaya
swali la kwaya kuu, swali la kwaya kuu.
El Shaddai wafuate pia KKKT Chalinze. El Shaddai KKKT Chalinze. Sana na wake wa wachungaji, wake wa watumishi wote. Kama ipo wachungaji wake wa watumishi, wake wa wachungaji, naomba mfuatie katika hilo.
Shukuru Mungu japo na machozi haya, yote yako na sababu, basi tutaonana